Kuja kwenu ili muje kuwafariji hawa watoto ambao wanaokwenda darasa la kwanza hapo mwakani, lakini pia na wale ambao wanaofuatia fuatia wajione kwamba kuna kuelekea kuzuri. Wapo wahadhiri hapa wa elimu watakufahamisheni umuhimu wa elimu ni nini. Inshallah, baada ya kusema hivyo niseme karibuni. Mimi ndio mlezi wa kituo hichi. Wengi wananifahamu, wengine hawanifahamu, lakini kama watasikia jina Mrisho Mrisho, basi watajua la, kumbe ndio wewe. Mimi ndiye mlezi wa kituo hichi. Baada ya kusema hilo, nasema tunafungua mahfali yetu kwa kusema Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbana aftah abwaba al-ilma waftah abwaba al-fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Askari, askari. Yes. Askari, askari. Yes. Askari, askari. Kombati Mabutiwa. Mbele tumesimama wanafunzi wa Hidaya. Mbele tumesimama wanafunzi wa Hidaya. Pongezi tunazitoa kwa walimu wetu. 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 The following is my daily routine. The following is my daily routine. Welcome. Welcome. I wake up in the morning. I wake up in the morning. I praise my God. I praise my God. I greet my parents. I brush my teeth. I brush my teeth. I take my breakfast. I take my breakfast. I go to school. I go to school.
Mahafali ya pili kwa watoto wa Hidaya Daycare tangu kituo hiki kianzishwe rasmi mwaka 2017. Wakati huo kituo kilianza na watoto wali 38. Kati hao watoto wa kiume walikuwa 18 na wa kike walikuwa 20.
Inshallah hivi sasa nitamkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuzungumza nanyi kama lipo, lakini na imani lipo tu, aweze kuzungumza nanyi na kupitia risala iliyokuwa imesomwa hapa. Karibu sana tafadhali.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Mwalimu Mwinyi. Mwalimu Mwinyi.
Mwinyi.
Mwinyi. Mzee wangu anaposema tunapiga kelele sana na hawa watoto, kweli watoto wanatusumbua kweli kweli, lakini inabidi tujitahidi. Nimefika hapa kwa kumwakilisha mmiliki wa kituo hichi Bwana Msafiri Omari Tagasira, kwa sababu alipata dharura ya kuitwa kwenye kikao cha kikazi akashindwa kuweza kufika katika eneo hili. Kituo hii ni mahafali ya pili. Mahafali ya kwanza ilikuwa 2017, ya pili ni hii 2018. Nikiangalia kwanza kuongezeka kwa wanafunzi 2017 kutokea kwenye risala kulikuwa na wanafunzi 38. Lakini 2018 kulikuwa na wanafunzi 112. Kwa hiyo inaonekana wanafunzi wengi wameongezeka. Na kuongezeka kwa wanafunzi maana yake wazazi na sehemu hii inayozunguka kituo hichi wamekubali ufundishaji wa walimu.
Na wamekubali nidhamu ambazo walimu wanawapa watoto, wakakubali waje kujifunza hapa. Nadhani ingekuwa ni 38 alafu ingekuja labda wanafunzi wako 20, tungebidi tujiulize kwa nini kituo kina wanafunzi 20. Kwa hiyo kidogo hapo tuwape pongezi kwa wazazi kuweza kuwaamini walimu na kuweza kushirikiana na walimu ili watoto waweze kupata elimu iliyo bora.